Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Nafasi hiyo sababu tunahitaji vituo vingi vya afya vitakachokabidhiwa lazima kizingatie.
Leo nimeshuhudia kumpata chief kiongozi mzito sana katika kabila la Wakurya, hasa mkoa ya Wakenye, Mheshimiwa Mwita Gachuma.
Kwa hivyo, waheshimiwa madiwani, tunapoenda kwenye baraza,
Sasa hivi tunamuita Chief Mwita Gachuma.
kwenye bajeti, nikileta hoja yangu mimi kama mwenyekiti wa halmashauri, wote nikisema ndio, tupate kituo cha afya hapa.
Kwa raha nilionayo nashindwa niseme nini, lakini niseme kitu kimoja. Chifu aliyoupata ni uhakika.
Kwa hivyo nina imani mzee wetu mwenyekiti wa mkoa unaposhughulikia kile cha kutoka Kachuma, Mungu akijalia, nadhani hiki hata kinaweza lakini kingine peleka sehemu nyingine na shida ya vituo vya afya ndani ya wilaya Tarime.
Kwanza watu wa Kenya wamechelewa. Kazi aliyoifanyia taifa hili, kabila hili, nchi hii na mkoa huu, alitakiwa apate nafasi mapema sana. Lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu amekuwa akivuta taratibu kadiri ya shughuli.
Wilaya Tarime
Tukianza kuorodhesha mambo ambayo Gachuma ameyafanya katika taifa hili ni mengi sana, na kila mmoja anayeongea sasa hivi ananisikiliza anishahidi kwamba Gachuma ndiye anastahili kupata nafasi hii.
katika sita tuna vituo 14. Kwa hivyo tunahitaji vituo vya afya vingi ndani ya wilaya Tarime.
Na uchifu aliopata kutoka kabila la Kenya, atakiwa apate uchifu wa mkoa, wala sio chifu tena wa wilaya wala wa kata wala wa kijiji wala wa kabila, ni uchifu wa mkoa.
Kwa hiyo ninapokusemea watoto wetu, viongozi wetu wa mkoa na wilaya, sasa ni wenu madiwani, sababu shauri yenu.
Kama kuna nafasi na naye tumeamua kufanya mkoa Mara uwe sehemu ya utalii, sehemu ya kimbilio la wanyonge.
Na mzee, nakuomba sana madiwani, wewe ni mlezi wa madiwani mkoa Mara, sio kwamba ni Tarime tu, pamoja wilaya Tarime hospitali, lakini tuna dili na madiwani wote mkoa Mara.
Huyu Mheshimiwa Gachuma ni kimbilio la wanyonge. Kwa hiyo akichukua nafasi ya uchifu alionao, amekuwa kimbilio la wanyonge. Anakiongoza Chama cha Mapinduzi, anaongoza kabila, lakini anaongoza mkoa. Kwa hiyo wananchi wenye makimbilio mbalimbali wanatakiwa kumuona yeye. Kwa kuwa ameanza kazi rasmi na akanyanyua usinga kwamba kazi imeanza, kwa kweli amethibitisha kazi hii imeanza na atafanya kazi kubwa.
Asanteni sana.
Tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tuna imani kazi amefanya chifu wetu Gachuma, tunaenda kumpa kura za ndio kwa washindi wote waliopitia Chama cha Mapinduzi.
Mgeni rasmi, baada ya kutambulisha madiwani
Tuwaombe kwa kupitia nafasi hii wale walioombea kutokea vyama vingine watoe heshima sasa kwa Gachuma kwamba yeye sasa yeye ndiye chifu anaongoza mkoa wetu huu.
na neno, sasa heshima na taadhima, naomba niseme kwamba
Ni aibu kumdhalilisha Gachuma ukiingiza vyama vingine vya upinzani ndani mle. Sisi tunaweza kufanya kazi kubwa na Chama cha Mapinduzi kikashinda, ili tuendelee kuwa na chifu na tuendelee kujenga Tanzania mpya.
Mwita mwenyekiti wa kamati ya Tarime aje aonyeshe wageni wetu wanakwenda kutoka wapi.
Tuendelee kuonyesha Mama Samia kwamba sisi watu wa Mara tunaheshimu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaheshimu Chama cha Mapinduzi, tunamheshimu Hangaya.
Asante sana mwenyekiti wa baraza la wazee. Asante sana kwa kazi nzuri.
Hangaya ambaye ni chifu mkuu. Chifu mkuu amemtuma Gachuma kuja kufanya kazi hii.
Kama kuna mwenyekiti wa chakula aliandaliwa kwa ajili ya kutoa utaratibu.
Chifu mkuu ni Hangaya, machifu wengine wapo kama chifu wetu ambaye ni Gachuma sasa hivi, na kazi inafanyika nzuri. Nampongeza sana Gachuma kupitia kwenu, nampongeza sana Gachuma kupitia mkoa, nampongeza sana Gachuma kupitia wazazi ambaye mimi ni mwenyekiti wao wa mkoa, lakini nampongeza sana Gachuma kupitia kabila la Wakurya waliomteua kuwa chifu wao. Asante sana.